Kanini muno, dakika chache sana, sitaenda sana, ambayo iko katika Zakaria 2. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu wakati nilikuwa nafikiria mambo ya hili neno, niliona kwamba tumepitia mambo mingi sana. Bwana asifiwe. Na wengine ambao tumeyaombea mahali hapa. Bwana atukuzwe.
Amen.
Na ambao imefanya hata tukue na hii maombi ni kwa sababu kuna wengine pia ngwaria atia na Gikuyu tukuga roho wa kĩũnũhu wĩtagwo atĩa?
Roho uharibifu.
Kĩũnũhu, uharibifu. Nĩ kũrĩ na roho wa kĩũnũhu. Bwana asifiwe, ambayo huzunguka katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Na ngĩaria ũhoro wa kĩũnũhu ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, roho wa kĩũnũhu hii ambao ni roho hiyo ya uharibifu huwa saa zingine inaingia katika familia zetu, inaingia hata pengine mtu akikuangalia tu hivi anaona kwamba wewe hautaweza. Bwana asifiwe. Yaani anataka kukatisha maisha yako. Bwana atukuzwe. Nĩ mũndũ ũrĩa wendaga kũrĩkia wĩra ũrĩa, yani kũnina wĩra ũrĩa mũrĩku. Bwana asifiwe. Nĩ twanyita kũnina kĩ? Kwa sababu niĩ ndĩ wĩra mũrĩku moko-inĩ ma Ngai, maitho-inĩ ma Ngai. Bwana asifiwe. Githĩ ndirĩ wĩra mũrĩku? No kwĩ mũndũ wonaga wĩra ũyũ mũrĩku nĩ ekwenda gwĩka atĩa? Kũũnina. Bwana asifiwe. Wĩra mũrĩku ambao kazi ambayo imemalizika anataka kuimaliza. Bwana asifiwe. Yaani anataka kuikatisha. Bwana atukuzwe. Wakati mwingine unaonanga kana kwamba yani maisha yako umelelewa katika ile maisha ya chini, but ukitoka hiyo maisha ya chini kuna mahali unafikanga akwe mũndũ ũrutagwo. Kuna mtu utolewa ile maisha ya chini na wazazi wake, kuna mwingine hukuja mwenyewe hujitafutia na anaweza kuendelea na maisha ile ya yani kukaa, yani ugaikara muturire mwega.
Yes.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Kama wengi wetu tumepitia katika yani utoto wetu tumepitia changamoto. Ni kwa sababu ukisikia saa zingine huwa tunasema nĩ twathomire tũtarĩ iratũ, ulikuwa unaenda bila viatu shule, nguo imejaa mavilaka, lakini leo hii watoto wako hawakusoma na hiyo.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe. Kuna mtu huwa anakuja anaona chenye, yani huwa anaona mahali utafika, anataka kuikatisha mahali pale.
Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Kuna mtu akiona watoto saa zingine tunasema ni kuri roho wa ruitho, maitho moru. Bwana asifiwe. Nĩ ũrona maitho moru wanaigua maitho maroraga nginya hũngũ igũrũ ĩkagwa thĩ. Ithuĩ tũrĩmaga marigũ rĩ, twanona irigũ rĩtuĩkangĩte rĩgaitĩka thĩ. Kwĩ mũndũ ũroraga ũguo, mũndũ akarora ũguo akona ũcio rĩu kũrĩa athiĩte, rĩu nĩ gũthiĩ arathiĩ, arorete gũthiĩ nginya na ndege rĩu, akamenya rĩu ekũrĩkĩria ha.
Yes.
Bwana asifiwe. Kwĩ mũndũ ũtũraga athimaga maisha maku. Kuna mtu huishi akipima maisha yako ndiposa akukatishe. Mũndũ ũcio wa kĩũnũhu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tukisoma katika hiyo Zekaria 2,
Yes.
tutasoma tu polepole, nitasoma 1 mpaka 5 na sina Kiswahili. Ningĩ ndĩratira maitho ndĩrona mũndũ. Wakati alipotazama juu akaona mtu ameshika kamba. Bwana asifiwe, ambao ni ya kupima. Bwana asifiwe. Nimekwambia kuna watu hupima maisha yako ili akaweze kuyakatisha.
Amina.
Atukuzwe Bwana. Haleluya. Ndĩrakĩmũria atĩrĩ, wathiĩ kũ?
Yes.
Nake aranjokeria atĩrĩ, ndathiĩ gũthima Jerusalemu. Bwana asifiwe. Utaweza kupima Jerusalemu wewe? Haleluya.
Amen.
Hata kama watapima maisha yako, tumepewa nguvu na mamlaka. Bwana asifiwe. Hao watu huwa wanapima. Mwathani agocwo. Unaona huyu mtu ameshika kamba. Bwana asifiwe. Mũndũ ndĩrona anyitĩte, yani ũngĩ ũnyitĩte rũhiũ rwa njora, oke oragane, oke orage mwana wakwa, kana orage mũtũri, yani orage mũndũ wanyu.
Eh.
Bwana asifiwe.
Yes.
Mũndũ ũnyitĩte, yani mtu ameshika, sijui nitasema maroho za uchawi.
Eh.
Mũndũ ũnyitĩte ũgo wake, hena mũndũ ũnyitĩte ũgo wake okĩte ateng'eranĩtie na maisha maku, okĩte gũthima kĩ?
Nĩguo. Mhm.
Hena mũndũ ũnyitĩte kĩ? Roho wa kĩũnũhu nĩguo ũyũ tũraria haha thĩinĩ wa Zakaria.
Eh. Eh.
Bwana asifiwe. Huu mtu ambao ameshika kamba ili akaweze kupima Yerusalemu.
Eh.
Bwana asifiwe. Kuna mtu ameshika, yani unaamka tu hivi yani ukiamka tu hivi umelala unastukia tu na leo.
Gashehe mahali anaelekea anaenda mbali sana, na nitamkatishia hapa.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo kamba umeishika ya kupimia ule mwingine maisha yake ili ukaweze kuyakatisha, utaenda mpaka wapi?
Eh. Ndio. Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiendelea hapo inasema nyone uria warie wario uigana na uraihu wario. Bwana asifiwe. Ndiposa unakuta unalea watoto, badala watoto waendelee mbele, wanakaa tu kuzunguka mahali pale, kwa sababu kuna mtu alishika nini?
Yes. Come.
Kuna mtu alishika kamba.
Eh.
Maybe sijui alienda kwa waganga, sijui ni wapi alienda kuzunguka ili akapima maisha ya watoto wako mahali itafika.
Eh.
Bwana asifiwe. Na ndiposa maombi kama hii ya hii wiki inaweza kututoa mahali pale.
Eh. Yes.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Ha, na atiriri, mũraika ũcio tũraranagĩria nake aroimagara, haragĩcoka haroimagara, haragicoka haroimagara mũraika ũngĩ aramuthagania.
Mm. Eh.
Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe.
Amen.
Huyu mtu ukiangalia naona alikuwa kijana, maana ilikuwa kijana, huyu alikuwa anataka kupima Yerusalemu.
Nĩguo. Yes.
Na acha nikwambie, Yerusalemu huwezi yapima. Tuseme saa hizi utaweza kupima?
Yes.
Yaani neno ukiendelea hapa inasema kwamba okay, mũraika ũrĩa wa kerĩ aumĩra-rĩ, alipotoka ndiposa akaenda akamkuta akamuuliza, akimwĩra atĩrĩ, hanyũka ũkarĩrie mwanake ũcio ũmwĩre atĩrĩ, Jerusalemu guothe kũrĩtũragwo o ta mĩciĩ ĩtarĩ mĩirige nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ akuo magakorwo maingĩhĩte.
Eh. Eh.
Bwana asifiwe.
Mm.
Mũraika ũngĩ, huyu malaika alipotumwa akaambiwa kwamba enda umwambie Jerusalemu, haleluya, itakaa kama, yani tuseme saa hizi hii ni Jerusalemu tuko, si imezingirwa ũguo githĩ tuge rũrũ nĩ rũirigo, hii ni ukuta imezingira.
Yes. Eh. Eh.
Bwana asifiwe.
Eh.
Kwa hivyo hakuna kutoka na hakuna kuingia. Ikiwa imefungwa hivyo, hakuna mtu kutoka na hakuna kuingia. Kwa hivyo ni kukaa tu hapa. Bwana asifiwe.
Nĩguo.
Hao ni watu ambao wamepimiwa nini?
Eh.
Wameshikiwa kamba. Bwana atukuzwe. Lakini malaika alipokuja akaambiwa, kimbia ukaambie huo kijana, Yerusalemu itakaa kama mji ambao haujazingirwa. Bwana asifiwe.
Eh, nĩguo.
Kwa hivyo kuna kupanuka, kuna kuenda mbali, kuna kutoka nje ya nchi.
Yes. Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kuna kujenga manyumba mingi, kuna kuendelea.
Eh. Eh.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna ukuta ambao utazingira hata kama watapima. Kwa hivyo hataweza, yani kama kuna kuenda mbali, saa hizi nikisema nitaenda Canada, utaweza kupima kamba yako kutoka hapa mpaka Canada?
Eh.
Hautaweza.
Eh.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo mwenye upima maisha yako hataweza kuyapima mpaka pale ukisimama katika pengo.
Mhm. Eh, nĩguo. Eh.
Bwana asifiwe.
Eh.
Na tukiwa tuna kama venye Gaseya amesema, yani twende tubarikiwe, tupate ya kukuja kufanya nini?
Mm. Eh. Jesus Christ.
Kushukuru.
Mm.
Si tumeambiwa hivyo? Kwa hivyo kupanuka ambao tutapanuka, Bwana asifiwe, ni kuenenda mbali.
Amen. Eh.
Na kubarikiwa kwetu hakutaishia mahali hapa, hakutaishia kwa kupimiwa na kamba, hakutaishia kwa kushikiwa madawa, hakutaishia kwa sababu watoto wako wameharibiwa, hakutaishia ni kwa sababu wewe hautaenda mbali, ni kwa sababu kuna wengine walinena kwamba maybe matamshi.
Eh. Eh. Eh, nĩguo. Eh. Eh. Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wengine kamba ilikuwa matamshi, sio ndagatherema, gũtirĩ kũndũ agathiĩ.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe. Haleluya.
Yes.
Nĩtũranyita akiri, hata kama tulikuwa tumepimiwa, hata kama ni kujenga watajenga, kuna mahali wataenda.
Eh. Yes. Eh.
Hiyo cathedral hawatajenga, hiyo Sunday school hawatajenga.
Nĩguo.
Kuna kupanuka. Bwana asifiwe. Kuna nini? Kuna kupanuka. Haijalishi kamba imepimwa mpaka wapi. Bwana asifiwe.
Yes.
Aha. Ambie Jerusalem mĩciĩ ĩtarĩ mĩirige nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ akuo magakorwo maingĩhĩte, ona ng'ombe ikaingĩha kuo. Tondũ Jehova ekuuga atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ ngatuĩka rũirigo rwa mwaki, ndĩrĩrigicĩrie
Eh. Eh.
Nĩguo.
na ndũrie riri wakwa gatagatĩ-inĩ
Eh.
Kĩ na rũirigo rwa mwaki. Bwana asifiwe. Ti mwaki ũrĩa tũĩ wa ngũ kana wa ngasi, sio hiyo tunajua, lakini wacha nikuambie, wakati unasikia Mungu ameachilia moto, yani mfiringo wa moto ukuzingire.
Sasa.
Bwana asifiwe. Mwaki nĩ ũnyitĩkaga, no ũnyite mwaki.
Ehe.
Bwana asifiwe. Wakati umezingirwa na hiyo mviringo wa moto, hawatakushika. Bwana asifiwe. Na ndiposa akasema Yerusalemu itakuwa tambalale kona zote na atauzingira na moto.
Yes. Eh. Eh. Eh.
Bwana asifiwe. Mwaki ndũnyitĩkaga. Mwathani agocwo.
Amen.
Hĩndĩ ĩrĩa tũirigĩirwo na mwaki wa Roho Mũtheru na mwaki wa Jehova, ona kana nĩ maikie mwaki wao kuma rungu rwa iria, gũtirĩ hĩndĩ ũrĩkuona.
Nĩguo.
Bwana asifiwe. Haleluya. Gũtiramakania ciana ciaku nĩ haciaikirio, haijalishi walinena nini.
Eh. Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikuambia kwamba wakati umezingirwa kama hivyo Yerusalemu ilizingirwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwathani agocwo.
Eh.
Ũtoria Jerusalemu thiũrũrũkĩirio nĩ irĩma, ũguo noguo ngoro yakwa thiũrũrũkĩirio nĩ Jesũ. Bwana asifiwe. Tũrothiũrũrũkĩrio guo
Amen.
rũirigo rwa mwaki, yani mviringo wa moto ikauzunguke mji wako, ikazunguke boma yako, ikazunguke watoto wako, ikazunguke na hata kazi yako, ambayo tumeambiwa wakati saa zingine unaona kama kazi yako imeanguka, imeenda chini.
Yes. Eh. Eh. Yes. Yes.
Saa zingine tukaambiwa na Gachei tuombee amani, unakosanga amani.
Eh. Yes.
Bwana asifiwe. Saa zingine ukiona watoto wako wako tu mahali pale wanazunguka, ni kwa sababu walipimiwa ile kamba, unakosa amani.
Amen. Eh.
Bwana asifiwe.
Eh. Yes.
Yaani wakati umekuwa mgonjwa unakosa amani.
Yes.
Wakati unaenda, yani kila kitu yako yani hakuna kupanuka, umekaa tu pale, ni kuzunguka tu pale, hauwezi kuwa na amani.
Eh. Yes.
Bwana asifiwe. Na amani ya Baba ikawe juu yetu, na uzingiro wa Roho Mtakatifu ukawe juu yetu.
Eh.
Tunapozingirwa na huyo moto wa Roho Mtakatifu, ili tukaweze kuenenda mbali.
Eh.
Bwana asifiwe.
Nĩguo.
Haleluya. Kwa hivyo ombi langu asubuhi ya leo, tunapotamatisha, tukielekea kutamatishia hii kipindi cha maombi, ni vizuri na hata mtumishi wetu atunenee.
Eh. Eh.
Bwana asifiwe.
Eh.
Waliotupimia kamba wafanye nini? Walioshika madawa ya uganga, walioshika upanga ili wakamaliza watoto wako, walioshika kwamba hautaendelea ama walinena hautaendelea, walioachilia laana juu ya maisha ya watoto wako, wakasema kwamba hautaenda mbali, watoto wako watazunguka tu mahali pale, wakashindwa katika jina la Yesu. Na simubarikiwe na Bwana. Na.